Tarehe 17 mwezi wa 6 2018, Meya wa Manispaa ya Ilala amefanya kikao na kina mama wa kata ya Vingunguti, ajenda kubwa ikiwa kujikwamua kiuchumi. Baada ya kikao hicho, meya akawaahidi kuwaletea wadau mbalimbali wa maendeleo. Na leo tarehe 9 mwezi wa 7 2018 ametimiza ahadi yake, na hiki ndicho kinachojiri.
Niseme tu kwamba ahadi yangu nadhani imetimiza. Kama nilivyosema Mheshimiwa Diwani hapo kwamba nikisema kitu natenda. Mimi huwa kwangu uongo ni mwiko. Niliahidi kwamba nitawaletea maafisa wa benki. Nilisema sikusema? Sasa naomba maafisa wa benki wapunge mkono pale walipo, ndio hawa nimewaleta. Hawa ndio wasemaji wa leo. Mimi nimetimiza ile ahadi niliyoahidi siku ile kwamba nitawaletea mtu au nitawaletea watu ambao watawaeleza ni jinsi gani mnaweza mkapata ile mkopo ya kukwamua kutoka pale mlipo kwenda juu. Na mimi nitahakikisha nitakuwa sambamba na ninyi wakati wote kuwasaidia hao maafisa benki kuhakikisha pesa zinawafikia, halafu na wao wanazitoa kwenu. Tuko hapa kama viongozi ambao mlituchagua kutekeleza hayo. Ni ilani ya chama chetu, lazima tutekeleze yale tuliyoahidi wananchi, tuhakikishe yanawafikia.
Masharti ya mikopo hii ya vikundi, kwanza mnatakiwa muwe watu watano, wote mnafahamiana, mnaishi karibu, muwe na biashara na msiwe ndugu. Ila sasa hiyo ni katika uundaji wa kikundi. Kutokuwa ndugu simaanishi ndugu akopesheki mkiwa wote pamoja. Mnaweza mkawa mpo ndugu, lakini mmoja akawa kikundi namba 1, mwingine akawa kikundi namba 2. Ni kutokana na udhamini, na maana siku mmepata tatizo wote watano hamwezi kuhudhuria wakati mnatakiwa muhudhurie. Ndio maana yetu ya kusema hivyo, msiwe ndugu. Sio kwamba mkiwa ndugu watu wakopesha, hapana.
Baada ya maelezo ya kutosha kutoka kwa wadau wa maendeleo, wakina mama nao wakawa na maswali ya nyongeza.
Mheshimiwa Meya alikuja kata Vingunguti, alitupa kichwa cha habari ya mikopo hiyo, lakini tukafika mahali alituambia kwenye riba hii atarudi kwenye kamati yake atatutolea riba hii ili tupate riba nafuu. Kwa riba hii ya 300,000 kwa shilingi 80,000 kwa kata Vingunguti, kwa kina mama Vingunguti, naona bado kubwa, kwa sababu Mheshimiwa Meya tulimuomba na alituahidi kama atatupunguzia. Na tunaomba asante.
Hiyo asilimia 10 ilikuwa inakwenda hivi: benki wanafanya kazi ya kuhudumia wananchi, kuwahudumia nyie. Kwa hiyo walikuwa wanachukua asilimia 7. Katika ile 10 walikuwa na 7% zinabaki benki, kwa sababu wanafanya kazi ya makaratasi ya kuwatembelea, kuwapatia mikopo, kufuatilia na kuwafundisha. Walikuwa wanapata asilimia 7. Sisi manispaa tulikuwa tunarudishiwa asilimia 3 kama faida yetu. Sasa basi, kuanzia sasa naweza nikasema ile asilimia 3 ambayo sisi tulikuwa tunaipata sisi tunaweza tukaiondoa kwenye asilimia 10, mkabaki mnalipa 7.
Kwa maana hiyo, meya amefungua milango, ule ukweli wa maisha na mafanikio. Kama unaweza kupaa paa, kama umekwama kimbia kwa kasi, kama huwezi tembea kwa haraka, ikishindikana tambaa, hapana kukaa, hapana kusubiri.
Sawa sawa, nakimbia kwa kasi. Sawa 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 sawa.
Hizi ni pongezi kwa Mheshimiwa Meya wa Manispaa Ilala kwa juhudi zake, na ameahidi baada ya tukio hili mnakwenda kupata semina ya mafunzo ya ujasiriamali. Unazungumziaje juu ya mwanamke akipata elimu, akiwezeshwa kuhusu elimu? Unazungumziaje upande wa elimu?
Asante. Kwanza mheshimiwa, nampongeza sana kwa kuliona hili, kwa sababu huwa tunachukua mikopo lakini tunakuwa hatuna elimu. Kwa hiyo tukichukua hatujui, sawa biashara tunazo, lakini tunafanyaje hizo biashara? Tunakuwa hatuna elimu ya biashara ya ujasiriamali. Lakini mheshimiwa yeye ameliona hilo na amesema atatuletea walimu wa ujasiriamali. Tunasoma kwanza, baada ya hapo ndo tunapata mikopo. Kwa hiyo tunamshukuru Yaani nafikiri huyu mheshimiwa yeye ni kiongozi bora na anajua sisi watu wa hali ya chini tunaishi vipi na anataka kutukwamua kweli, sio masiara. Kwa hiyo tunamshukuru sasa, ameliona hilo na anatuletea walimu kwa ajili ya kutusomesha. Asante.
Nawahamasisha kwamba wasilale, wasibweteke kwa kutegemea kuletewa, kutafuta kwa michepuko. Waamke, wapambane, watafute njia za kujisaidia wenyewe binafsi. Zama za kutegemea baba, mama, mume zimeshapitwa na wakati.
Hii ni breaking news. Habari kamili inakujia soon.